Asante. Habari za saizi wapenzi watazamaji wa Mkuranga. Habari za saizi wapenzi watazamaji wa Mkuranga One TV. Tupo hapa ABJ Park and Sports Arena ambapo kuna sherehe za kumbukumbu za kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tuna kikundi hapa cha Vikindu Brotherhood ambao walikuwa wanafanya mazoezi kuanzia pale eneo la Parachichi, wamekwenda mpaka njia panda ya Kibamba na kumalizia hapa kubadilishana mawazo kuhusiana na kumbukizi hii ya kifo cha baba wa taifa. Tunaye hapa bwana ambaye anamfahamu sana baba wa taifa, ataelezea historia yake kwa kifupi na kwa nini wamefanya ili kumbukizi. Karibu bwana, jitambulishe hapo, tupe historia kidogo kuhusu baba taifa.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina anaitwa Nathan Kasege. Mimi ni katibu wa kikundi cha Vikindu Brotherhood. Vikindu Brotherhood ni kikundi cha kijamii kinachohusisha masuala ya kusaidiana ndani ya eneo letu la Vikindu. Sisi kama Watanzania tumeamua kuazimisha kama Watanzania wengine kumbukumbu hizi za kifo cha Mwalimu Nyerere, baba wa taifa, kama Watanzania wengine. Kwa nini tumeamua kushiriki katika kuhamasisha au kukumbuka maisha ya Mwalimu katika taifa letu? Mwalimu kama mwanasiasa, Mwalimu kama mwanafilosofia alikuwa na mchango mkubwa katika Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kama kumbukumbu zetu ziko sawa, katika harakati za kugombania uhuru wa Afrika, Mwalimu aliplay part kubwa kwa kuhakikisha si tu Tanganyika inakomboka, bali bara zima la Afrika linakomboka. Mkikumbuka vizuri, mwaka 1961 tarehe 9 Desemba tulipopata uhuru wetu kutoka kwa Mwingereza, tulipata uhuru usiomwaga damu. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo Watanzania tutaendelea kuvikumbuka katika maisha yetu kila inapofika tarehe 14 ya mwezi wa 10 katika kila mwaka. Ndugu mtangazaji, naomba niwakumbushe Watanzania mambo yafuatayo. Moja, Mwalimu katika maisha yake alipinga udini. Mwalimu katika maisha yake alipinga ukabila. Mwalimu katika maisha yake alikuwa na falsafa ya kufanya kazi kwa bidii. Leo hii Vikindu Brotherhood ni kikundi kisichokuwa cha kidini, ni kikundi kisichokuwa cha kikabila. Mahali hapa pana Wachaga, mahali hapa pana Wasukuma, mahali hapa pana Wangoni, lakini wote wanatambulika kwa jina la Vikindu Brotherhood na lugha yao ni Kiswahili. Hatuna mengi ya kujivunia, lakini tunayo makubwa ambayo hatuwezi kuyasahau kama maisha ya Mwalimu kwenye maisha yetu sisi ya leo.
Asante, asante. Labda utuambie basi, miaka 9 bila baba taifa, unalionaje taifa la Tanzania? Karibu.
Tanzania ni nchi ambayo imejengwa kwenye misingi imara sana. Mwaka 1999 tulipompoteza baba wa taifa tulishtuka sana, lakini tunarudi tunakumbuka kwamba kumbe ukitenda mema, mema yanaweza akaishi hata kama wewe uliondoka. Mwalimu aliondoka, lakini misingi aliyoiacha inaendelea kuishi kwenye mioyo ya Watanzania.
Asante, asante sana. Haya, tuje hapa kwa kaka hapa. Hebu na wewe jitambulishe, tupe historia kidogo, unaionaje Tanzania bila baba taifa? Karibu.
Mimi naitwa Bwana Shamshudini aka Captain, niko Vikindu Brotherhood na wenzangu. Lakini maisha ya baba taifa yamekuwa ni funzo kwetu sisi, funzo kwa Watanzania kwa maana ya umoja, mshikamano. Na ukizingatia leo tumetembea na tumekimbia, tulikuwa tunasema matembezi na mbio ni maadhimisho. Tunakumbuka ile jambo la baba wa taifa la Azimio la Arusha, ambapo watu walitembea kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha kwa ajili ya kuweka sera ya ujamaa. Hii sera ndio ambayo leo inatufanya mimi Mchaga niko hapa, Makonde yuko hapa, Mkuria yupo hapa, tunaishi pamoja kama ndugu. Sisi tunasema maisha bila baba wa taifa bado yanaendelea kwa sababu alichokiweka, misingi aliyoijenga, mikakati aliyotuwekea sisi kama wanawe, hiyo mpaka kesho na kesho kutwa inatufanya tunaishi kwa amani, upendo, umoja na mshikamano. Hata hawa ambao wanafuata tunaona tunabadilishana viongozi mara kwa mara. Tumetoka kwa Mheshimiwa Mwinyi, tumekwenda kwa Mheshimiwa Mkapa, tumekwenda kwa Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Hata tulipopata msiba wa Baba Magufuli ilikuwa tayari ni shock, lakini kwa misingi ambayo ilikuwa imewekwa imara Na baba wa taifa ilikuwa ni jambo, ni msiba kama msiba tuliupata, lakini transformation ya power haikuwa changamoto kubwa kwa sababu tuna misingi, tuna upendo, tuna siasa imara. Zidumu fikra za marehemu baba wa taifa Mwalimu Nyerere, zidumu fikra za mwenyekiti wa kwanza wa chama. Tunasema tunashukuru, tuendelee kupendana, kushirikiana.
Asante, asante, asante.
Asante sana.
Haya brother hapa, hebu na wewe tuzungumzie miaka kadhaa bila ya baba taifa. Tanzania unaionaje? Jitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Bwana Wambura. Kwa miaka kadhaa toka tulivyompoteza Mwalimu, mimi sioni kama kuna changamoto. Naona bado tunamwenzi vizuri na taifa linasonga mbele.
Asante, asante. Brother hapa, wote ni mamemba wa Vikindu Brotherhood. Jitambulishe na wewe.
Kwa majina naitwa Emmanuel Haule.
Ndio.
Na mimi ni mjumbe ndani ya Vikindu Brotherhood. Kwa hiyo Mwalimu namkumbuka kwa umoja, kwamba alituachia umoja, tumebaki kusimama katika misingi hiyo ya umoja na amani. Asante sana.
Asante. Wa AMJ. Jitambulishe, tuambie basi miaka kadhaa bila baba taifa, taifa letu unalionaje? Lakini tuizungumzie nayo AMJ. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Mr. Joseph Michael Chua, ndo mkurugenzi mwendeshaji wa Mijei Park and Sports Arena. Ya kiukweli kumbukumbu ya baba wa taifa enzi hizo sisi tulikuwa wadogo sana, lakini tunaweza kusema kwamba kitu kikubwa ambacho kimetuweka pamoja mpaka leo ni umoja. Mimi naweza kuongelea swala la umoja na ushirikiano. Kumekuwa hamna matabaka ya aina yoyote, ndio maana mpaka leo hii tunajivunia kuwa na kikundi kama cha Vikindu Brotherhood. Hii yote ni falsafa ya baba wa taifa ambayo alituwekea na alituachia nguzo kubwa sana. Ndio maana saa hizi mpaka saa hizi tunaivunia Vikindu Brotherhood, tumeunganisha makabila mbalimbali yote tunaishi pamoja.
Asante, asante. Haya, utuambie basi mmeanza kufanya mazoezi kutokea pale Parachichi, mkaenda mpaka njia ya panda ya Kibamba na mmemalizia hapa. Baada ya kumalizia hizi mbio, labda kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Karibu.
Ya, tukienda kumwenzi baba wa taifa vile vile, tunapoongea swala la umoja na ushirikiano na upendo juu, ndio maana wanakikundi kwa ujumla wamejichangia kwa namna yao. Kila mtu ametoa jinsi anavyoweza kuadhimisha siku kubwa kama ya leo. Kuna watu wametoa zaidi ya katoni 10 wa Malitimbwa. Tunaenda kumkumbuka pale alipo, yeye ameenda kwenye kazi zake. Meja Sanga wa Parachichi, mkurugenzi wa Parachichi, ametoa naye vinywaji vyake, ameweka kaunta. Mimi kama mkurugenzi nimetoa kreti moja la bia, nimeweka kaunta. Yuko mzee Nathan katibu naye ametoa la kwake, ameweka kaunta. Wote yani ninavyoongelea Brotherhood, karibu wote wamechangisha, watu wamechoma nyama, watachoma nyama leo ni kama nyama choma festival, wameitemu namna hiyo. Kwa hiyo watachoma nyama, kuna watu wamechangia nyama. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana.
Haya, asante, asante. Kuna watu tofauti tofauti ambao wapo hapa leo kwa ajili ya kumbukizi ya baba wa taifa. Tunaye hapa mwanamuziki maarufu sana Hassan Moshi William, naye vile vile amekuja katika hii kumbukizi ya baba wa taifa. Labda utuambie basi kuwepo kwako hapa, kipi kilichokuleta? Ni kumbukizi ya baba wa taifa au kuna mengine amekuleta? Karibu.
Bwana, familia ya huko, kwa sababu mwenye hii kitu ni kama ndugu yangu, mtu wangu wa karibu, mtu wetu. Kwa hiyo kabisa mimi nimekuja kuwakilisha hapa, tuko pamoja.
Asante. Labda kuna burudani yoyote ambayo itaendelea katika hii kumbukizi baada ya kumaliza hizi mbio?
Lazima sasa burudani, watu burudani tupo bwana, itakosaje sasa kwa mfano? Lazima itakuwepo tu.
Haya, asante.
Burudani ipo.
Asante, asante sana. Kuna burudani kadhaa, lakini tunaye hapa mmoja wa viongozi wa matarumbeta. Atajitambulisha, atakitambulisha kikundi chake hiko, lakini atatambulisha vile vile nini kinachoendelea hapa. Karibu.
Asante, mimi naitwa Rainford Gondwe, kwa jina maarufu naitwa Mwana Msropa Ganzi. Tunashukuru kwa jinsi tunavyoishi na brother pamoja na hawa kikundi cha Vikindu Brothers Hood. Tumekuja kuwapa sapoti kwa ajili ya siku hii nzuri kabisa ya Nyerere, kumbukumbu ya Nyerere. Kwa hiyo tunashukuru kushirikiana nao pamoja, tuko nao pamoja kama brother zetu. Tutapata changamoto moja mbili tatu, lakini tuko nao pamoja.
Haya, asante, asante. Kwa wale wakazi wa maeneo mbalimbali ya Kisemvule na vitongoji vyake, lakini wilaya nzima Mkuranga, leo hapa hapatoshi katika hii baa ya Amijei Pub iliyopo katika kata hii ya Vikindu katika kijiji hiki cha Kisemvule. Kutakuwa na burudani mbalimbali zinaanza sasa hivi mpaka usiku mwingi sana. Kwa hiyo wale ambao wako mbali wasogee wakute burudani hizi, vinywaji, lakini vile kuna nyama choma.
Na mambo mengine yataendelea, burudani kadhaa. Usahau kutusubscribe kupitia online TV yetu, utaandika pale Mkuranga 1 TV kupitia Instagram pamoja na YouTube, lakini vile vile tunapatikana katika Facebook, utaandika Mkuranga Habari. Mimi ni mtangazaji wako Fadhili Saidi, nyuma ya kamera hapa naye director Abdalla Bede, tupo pamoja hapa Ami J. Asante.